Kwa majina naitwa Marco Masala, pamoja na majukumu yangu mengine mimi ni mwandishi wa vitabu. Niko hapa Global TV kwa ajili ya kuongelea kitabu changu nilichokitoa hivi karibuni. Kitabu hiki kina title ya inayojulikana kama Ukombozi wa Fikra. Kitabu hiki kwenye lugha zote mbili. Kwenye title ya Kiswahili ni Ukombozi wa Fikra, lakini kwenye title ya Kiingereza ni Liberation of Thoughts. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea Watanzania na wapenzi wa vitabu kwamba kuna kitabu kimetoka ambacho ni kizuri sana na kinaelezea maisha halisi ya Kitanzania. Kitabu hiki cha Ukombozi wa Fikra kinaelezea maisha ya binti mmoja. Ni hadithi ya kweli kabisa ambayo alistruggle sana na ndoto zake mpaka kufikia pale alipofikia. Kwa hiyo kina mafunzo mengi kwa ajili ya jamii ya Kitanzania, si kwa vijana tu, hata kwa wazee. Na tumekuja na staili tofauti sisi kwetu kwenye uandishi wa vitabu. Tuna mwishoni wa kitabu tunaweka kabisa zile nukuu ambazo zimetokana na kitabu. Kwa hiyo ni development books na ni motivational books, lakini inakuwa kwenye mtindo wa simulizi. Nukuu ya kwanza, kuna nukuu inasema ni bora kuwa na jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kuliko kuwa na jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Inamaanisha unapokuwa kiongozi ni kama Mheshimiwa Rais anavyofanya. Nukuu ya pili ni ile inasema kwamba ukiwa na nyundo siku zote kila tatizo unaloona mbele unafikiri ni msumari. Ikimaanisha kwamba si kila tatizo ufanye kwenye utaratibu ule uliozoeleka. Unaweza ukatumia namna nyingine ya kutatua tatizo. Mfano, kuna mfanyakazi wako ndani ya ofisi ameenda kinyume na unavyotarajia. Si lazima ukimbilie kumfukuza. Na ndo matatizo mengi ya namna watu wanavyo solve. Inawezekana akawa na laki kitu fulani, unatakiwa umfanyie training, ukae naye, kuna mambo ya kifamilia yanamtatiza na kadhalika, ili uweze kumshauri na anaweza kurudi kwenye mstari mzuri. Mfano, kitabu hiki kimeongelea zaidi Mlimani City, na pale ndo story ilipotolewa na yule binti, namna ya jinsi alivyo struggle mpaka kufikia pala alipofikia. Kwa hiyo kinaelezea uhalisia, na tumekuja na mtindo mpya sisi. Tunategemea mfano kutoa kitabu kingine ambacho kitakuwa kinaelezea uhalisia. Mtu anaposema practical guide ya leadership, halafu natoa mifano ya nje ya Marekani, inakuwa kidogo Mtanzania wa kawaida haimpi uhalisia zaidi. Mfano, tukichukulia Eric Shigongo, jinsi alivyoanzisha haya magazeti ya udaku na kadhalika, ni unapoiweka kwenye kitabu ile ukatumia sasa theory ukailink na Eric alivyofanya, yule Mtanzania wa kawaida anakuwa anajua kweli haya mambo ni kweli yametokea, baada ya kutumia mfanyabiashara mkubwa huko nje. Hii ni mfano tu michache, lakini pia kuna mfano mingi. Mheshimiwa Rais jinsi anavyoweza kuendesha nchi na leadership yake anavyoitumia, unavyoweka sasa kwenye kitabu na una link na jinsi anavyofanya, Mtanzania yote akisoma anaona ule uhalisia wenyewe kuliko kutumia akina Bill Gates ambao wako nje kule, inawezekana hata watu hawawafahamu. Kwa hiyo ni hiyo transformation. Kuna baadhi ya CEOs kwenye taasisi, mfano tu kidogo MSD, ambapo kumefanyika transformation kubwa kwenye kuboresha upatikanaji wa dawa. Unapoandika kitabu ukaangalia leadership aliyotumia kumotivate team, unaenda kwa CEO wa taasisi husika Laurian Bwanakunu, unakaa naye chini na kuelezea jinsi alivyofanya, unaweza sasa kulinki theory aliyoitumia yeye na ile kwenye kitabu. Hii inakuwa kweli ndo practical guide, kwamba unaongelea vitu halisi vinavyoonekana kwa Watanzania. Na hii ndio style tunayokuja nayo sisi ya kuandika vitabu vyetu. Na vitabu hivi kwanza tumevizindua na kuvitoa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu kwenye harusi yangu mimi, na huyu ninamuongelea ni mke wangu sasa. Kwa hiyo tulikutana kwenye mazingira ya alikuwa kwenye shughuli zake za biashara, akavutiwa na kitabu changu cha kwanza kilikuwa kinaitwa Mapito, alikuwa anakisoma, na kwa sababu kile kitabu ilikuwa ni story mtu aliitoa, kama ninavyosema naandika story za kweli. Alichukua ile story akaisoma, akavutiwa naye, akasema ningependa kushare Na mimi story yangu kwa ajili ya generation au jamii ya Kitanzania kujua. Aya. Tulikutana kutokana na kitabu nilichokiandika mwanzo, Mapito, kwa walivyoniona alikuwa amevutiwa na kile kitabu, akapenda naye atoe story yake iweke hai kwenye kitabu. Lakini zaidi yeye ni anapenda sana watoto yatima na elimu ya watoto wa kike. Kwa watu wakati tunatoa zawadi hii kwenye kitabu, na hii ni muhimu pia kujua, sio kwa ajili tu ya biashara. Alisema 30% ya mauzo ya hiki kitabu ikasaidie elimu ya mtoto wa kike kule Mwanza Sengerema. Mpaka sasa nimeandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza cha Mapito, nikabanwa kidogo na shughuli zangu za majukumu mengine, na hiki ni kitabu cha pili. Lakini tunategemea Mungu akipenda mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza mwakani tuwe na kitabu kingine cha tatu. Jinsi kitabu story ilivyowekwa, hii ni kwa watu wote, kwa kina baba, kwa kina mama, kwa vijana, kwa wazee. Ni story ambayo imecombine mtu yeyote akisoma hiki kitabu hata jutia, na natumaini kabisa lazima atakirudia tena kukisoma. Kwa sasa kuanzia Jumatatu tunaanza kusambaza sasa kwenye bookshops mbalimbali, Mlimani City, Elite Bookshop iko Quality, na bookshop nyingine. Kwa hiyo tumeanza kusambaza kwenye bookshop tofauti tofauti ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Ni kupitia namba yangu ya simu, na ni rahisi sana. Namba yangu ni 0768 54 63 23. Na tunakaribisha watu wote, kama mtu yote ana story angependa kushare Watanzania wengine waifahamu, basi akini contact mimi tunaweza ka arrange namna ya nikasikiza story yake kama ina manufaa kweli kwa Watanzania, then tuka arrange namna ya kuweka kwenye kitabu. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Insta, tumefungua kwa ajili ya kitabu. Page yetu inaitwa MN Masala, na kule mtu akitembelea atakutana na vitu vingi sana, narration ya vitabu na vitu vingine, na zile quotes nilisema nukuu tunaziweka kwenye summary, tunazirusha, tunaelezea ina maana gani kwenye page. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye page.